Ni wiki sasa imepita tangu album ya The Off Season ya kwake J. Cole imeachiwa na kuanza kufanya mauzo yake ambayo mpaka sasa imetengeneza mapato ya dola za Kimarekani milioni 1.73, takribani bilioni 4 za Kitanzania, ikiwa ndani ya wiki moja tu tangu albamu hiyo imeachiwa rasmi. Sasa J. Cole bwana, huu ni mwendelezo mzuri alichokiahidi Disemba 30 mwaka 2020. J. Cole Disemba 30 alitangaza msimu wa The Fall of Era, hii ambayo itakuwa ni mfululizo wa project ya mbili kubwa ambazo itakuwa ni hii hapa albamu ya kwanza iliyotoka The Off Season na It's a Boy, kisha zitafuatiwa na The Fall Off albamu ambayo ilitangazwa na J. Cole tangu mwaka 2019 kwamba itakuja kuachiwa, lakini kama unakumbuka vizuri, tangu mwaka 2018 J. Cole alikaa kimya tangu alipoachia albamu yake ya KOD, albamu ambayo ilipambwa na ngoma ambazo zilifanya vizuri kwenye chati mbalimbali duniani, ikiwa ngoma kama ya ATM, The Cut Off na ngoma nyingine nyingi ambazo zilikuwa kwenye albamu hiyo ya KOD. J. Cole bana, mwaka huu umekuwa mwaka mzuri kwake baada ya kutimiza ndoto yake ya kucheza mpira wa kikapu kwenye ngazi ya professional. So baada ya kufanya hivyo kule nchini Rwanda kwenye mashindano ya Basketball Africa League, akiwa anachezea ile timu ya Porto de Rwanda, timu ambayo pekee ilikuwa inawakilisha nchi ya Rwanda kwenye mashindano ya Basketball Africa League, amechezea kwenye ngazi ya professional. Hiyo imekuwa moja ya vitu ambavyo vimemsaidia J. Cole kufikia ile ndoto yake. So mwaka huu kama ni mwaka mzuri kwa J. Cole, tusubiri mwendelezo wa The Fall of Era utakuwaje. It's a Boy itakuja which time. Hii inaitwa U Updates, mimi naitwa Grand Peace Raphael.